Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ndugu zangu wanahabari, mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 ambao ulianza nchini China tarehe 31 mwezi Disemba 2019 umesababisha kusambaa kwa ugonjwa huu ulimwengu mzima hata kufikia Tanzania na hapa kwetu Zanzibar. Inaendelea kushuhudia kuongezeka kwa visa vipya tangu kutokea kisa cha kwanza tarehe 16 Machi 2020. Kama ilivyo kwa mataifa mengine, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ili kukabiliana na ugonjwa huu, ikiwemo utekelezaji wa miongozo ya Shirika la Afya Duniani WHO. Mikakati hii pamoja na utaratibu katika ngazi mbalimbali kufuatilia wagonjwa, upatikanaji wa vipimo, matibabu ya watu wenye dalili ya maradhi haya, wanaougua, na tunatoa elimu ya afya kwa jamii na ununuzi wa vifaa tiba. Mikakati hii imeonyesha mafanikio makubwa nchini na katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Ndugu zangu wanahabari, maradhi ya korona husababishwa na virusi vijulikanavyo kwa jina la coronavirus, ambapo mara nyingi huathiri njia za hewa, watu wakashindwa kupumua na kuweza kusababisha mafua, homa kali na mara nyingine shida kupumua na mafua yatiririka kama ng'ombe wa gari. Kwa kweli maradhi haya ni maradhi thakili sana. Wale ambao wamepata maradhi haya wakapona, ukiwauliza wanakwambia kama wametoka akhera wakarudi duniani, kwa sababu wamepata tabu sana ya kupumua na hali zao zilikuwa dhaifu sana. Na mpaka leo kuna watu ambao wamepata maradhi haya Januari, leo huu ni mwezi wa 9, bado hawajaunga. Mimi nawajua kwa majina na tunaongea, kwa kweli bado wabovu. Kwa hivyo maradhi haya ni thakili na yanathakilisha afya zetu, lakini vile vile yanathakilisha uchumi au uchumi za nchi zetu. Ndugu wanahabari, utoaji huduma za chanjo ni mkakati muhimu sana wa kukinga jamii dhidi ya ugonjwa huu. Wizara ya Afya ya Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kupitia mpango wa chanjo kwa kuzingatia umuhimu wa chanjo imejidhatiti ili kuhakikisha huduma hizi zinatolewa kwa walengwa wale katika vituo vilivyowekwa vya kutolea chanjo ya Uviko 19. Wizara ya Afya Zanzibar imeanza kuongeza vituo kutoka chanjo hadi kufikia vituo 38 hivi sasa, na tutazidi kuongeza vituo, tutazidi kutoa huduma. Tunafuata wafanyakazi kwenye mahoteli, tunafuata watu walio katika makundi mbalimbali, katika shughuli za michezo, katika shughuli za biashara. Tukiona pale pana mkusanyiko wa watu wengi, tunakwenda kuwashawishi ili wachanjwe, kwa sababu bado chanjo ni swala la hiari. Mtu akitaka anachanjwa, asipotaka hachanjwi. Lakini ili uweze kulinda afya yako, ulinde afya ya familia yako, ulinde afya ya Mzanzibari, ulinde afya ya Mtanzania, ni uzuri ukachanja. Sote sisi tumechanja. Mimi nimechanja dozi ya kwanza Sinovac, nimepiga sindano ya kwanza, nikapiga baada ya wiki mbili nikapiga ya pili, lakini baada ya mwezi tu nikapiga tena J&J, sababu mimi nisha boost hapa nilipo. Kwa hivyo kama mimi mwenyewe ninavyojipenda na najua kama hii dawa ina madhara, nisingechoma dozi tatu, lakini nimejiridhisha kwamba chanjo hii ni salama, na mimi mwenyewe nimejiaminisha, nimechanja, na naomba Wazanzibari wote wachanje. Na nataka kuhakikisha kwamba viongozi wetu wote wameshachanja kwa sababu wana imani na chanjo tulizozipata. Tumechelewa sana kupitisha hizi chanjo. Kwa sababu gani? Tulisema tunataka kujiridhisha, na sasa tunasema kwamba tumejiridhisha, chanjo ziko salama, tuchanjeni ili tupunguze makali ya madhara ya Uviko 19. Sisi Katika hii wimbi la tatu tumeweza kupima watu karibu 70,000. Katika hao 1400 tumepata positive, yaani wana maradhi, wana virusi vya uviko 19. Katika hao Watanzania ni kama 500 hivi, walibaki wote ni wageni. Lakini wageni wote hawa tuliwaambia rudini hoteli mkaji isolate, kwa sababu wageni wote hawa walichanjwa wote. Hapana hata mgeni mmoja alikuwa tumempima akawa ana virusi vile akawa hakuchanjwa, wote wamechanjwa. Na kutokana na proof hiyo tumeona kwamba wote hawa wagonjwa karibu 1000 ambao walikuwa positive, hapana hata mmoja alokufa wala hapana hata mmoja aliyekuwa hospitali akasaidiwa oxygen, hakuna. Lakini tu sisi wale zaidi ya 200 bwana wamekaa katika hospitali wanatapia maisha. Oxygen, mtu ili apate oxygen kwa siku apate silinda 10 kwa siku. Angalia bei silinda moja kiasi gani atampe mgonjwa, hazitimii, hakuna. Utampa silinda 3 au 4 angalau aishi tu. Kwa hivyo utakuta kwamba matibabu yake yana gharama kubwa na yana matatizo makubwa sana. Kwa hivyo tumeweza kuwatibu zaidi ya watu 200 wametibiwa, lakini kwa masikitiko makubwa watu kama 68 walifariki dunia. Na tangu uviko 19 ianze tushapoteza madaktari, tushapoteza manasi wazuri, madaktari wazuri, tumepoteza mainjinia, tumepoteza viongozi wa kisiasa wakubwa na wazuri, tumepoteza watu wa kada mbalimbali, sababu ni uviko 19. Hilo halitaki tochi, hasa katika wale ambao kwamba labda wanafanya kampeni chini kwa chini kuambia msivae barakoa mtakosa pumzi, msichanje. Chanjo ni zaidi ya 50% ya kuondoa tatizo hili. Kwa hivyo tunaomba sana barakoa zivaliwe, watu wasipeane mikono, watu wasikae pamoja kwa makundi makubwa makubwa. Maana kwa mfano ilipofika mwezi uliopita huu walikufa watu wawili, tulikuwa na wagonjwa wanne tu, na hali zao walikuwa mbaya, lakini walikuwa ni wazee. Ghafla wakafa wawili, wakabakia wawili mwisho wa mwezi huu wa Septemba, wakabakia wawili, mmoja akapona tukamrelease, mmoja akabaki hali mbaya akafariki. Kwa hivyo ikawa sisi pale tunaanza mwezi Oktoba tuna zero. Tukasema alhamdulillah, hasa hapa ndio mwisho wetu wa corona mwaka huu. Maulidi yalipoanza tu jamaa tiririka, subhanallah, wanne watano kwa siku wanaingia Mnazi Mmoja. Huo ni ushahidi kwamba tukikaa makundi kwa makundi tutaambukizana tu. Na sasa hivi tangu maulidi yaanze tunapata wagonjwa watatu, wanne, watano kila siku wanaingia, na ukiwapima suspects wote hao ni positive. Kwa hivyo na tunaangalia sasa wale wanaokuja kule, yuko mtu ambaye kachanjwa analetwa anaumwa? Hakuna. Kwa hivyo ina maana chanjo inasaidia sana, na mikusanyiko inatuathiri, kutokuvaa barakoa inatuathiri, kupeana mikono inatuathiri, kukumbatiana inatuathiri, kubusiana inatuathiri. Tuache hizi tabia kwa kipindi hichi ili tujiepushe na maradhi ya COVID-19. Ndugu waandishi wa habari, tafiti mbalimbali zimefanyika na utoaji wa chanjo dhidi ya uviko 19 umethibitika kuwa ni mojawapo ya mikakati muhimu katika udhibiti wa ugonjwa wa uviko 19, ikiwa pamoja na kuzuia ugonjwa mkali na vifo vitokanavyo na ugonjwa huu. Serikali baada ya kujiridhisha kwa kina na kupokea ushauri kutoka kamati mbalimbali nchini, imeamua kuanzisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 ili kuongeza juhudi ya udhibiti wa mlipuko wa ugonjwa huu. Nataka niseme kwamba inaendelea, uviko 19 inaendelea. Uingereza wamefunga mipaka karibuni hivi, kazi imeanza.
Urusi sasa hivi ndio imeshika moto kisawasawa. Kwa hivyo bado duniani hakujatulia. Kwa hivyo lazima na sisi tujitahidi kuona kwamba hatuwezi kuona watu wetu wanapotea na nguvu kazi inaondoka. Sisi Zanzibar population ni ndogo, watu 1,700,000 tuliopo hapa. Ukiambiwa na kufa watu 100 in percentage ni wengi hao. Ukiambiwa 50 ni wengi hao. Si sasa na nchi nyingine yenye population kubwa. Kwa hivyo tujitahidi sana kuchanja, na nyie mshabari na nasi kwanza mchanje nyie. Na mkichanja msichanje kujificha, mchanje mudhihirishe. Na waandishi mtengeze program kwamba at least mna boost kwamba mimi mwandishi Yusuf nimechanja, eje wewe nenda kachanja. Maanake unapoandika kalamu yako, unapotamka maneno yako, yende na vitendo vyako. Wale unaowaambia watakuelewa, watakufahamu, watakukubali. Lakini leo mwandishi unaandika vizuri, lakini mwenyewe hukuchanja, ni tatizo. Tusingependa kuona tunapoteza waandishi wa habari. Tusingependa kuona kwamba waandishi habari wanasumbuka na uviko 19, kwa sababu wao ni katika watu wa elimu wakubwa, lakini wao vile vile ni volunteers, yani wako front line katika mapambano ya kila hali. Kwa hivyo tunawapenda waandishi wetu wa habari, tunataka mujikinge na uviko 19. Tumieni chanjo, tumieni barakoa, osheni mikono yenu kwa sabuni na maji kutiririka, tumieni sanitizer na mambo mengine ambayo mnapata kutoka kwa mabingwa wetu, ili na nyie muwe mfano mzuri wa jamii na mfanye kazi ya kutoa taaluma hii kwa jamii ili jamii ielewe. Bahati nzuri jamii yetu ya Zanzibar inawaamini sana waandishi habari. Hili ni swala muhimu sana. Kuna sehemu nyingine, nchi nyingine, waandishi hawaaminiki wala hawaaminiwi, lakini Tanzania hasa Zanzibar, wananchi wanawapenda waandishi habari, wananchi wanawaamini waandishi habari. Kwa hivyo, kwa sababu gani? Mnafanya kazi kwa uweledi, na ndio maana hamjatupa reputation yenu. Kwa hivyo naonasi sana mtumie nafasi hii na kalamu zenu katika kuwashajiisha wananchi wajikinge na maradhi haya ya uviko 19. Ndugu wanahabari, tumeongeza vituo 38 hivi sasa na kila wilaya kuna kituo, lakini bado mwamko kwa wananchi wetu upo chini. Huo ndio ukweli. Lazima ifanye kazi ya kweli kweli, kwa sababu sisi tunafanya jitihada ya kuelimisha wananchi wetu, lakini kuna wengine nao wanafanya jitihada ya kubomoa yale tunayoyajenga. Kwa mfano, nimeona katika video zinarushwa humu, mimi nikasema huyu mbona nikamkamate nimpeleke polisi huyu, akisha atueleze kachanjwa lini na wapi, kwa sababu hakuchanjwa, ni muongo. Kachukua balbu ile kaweka hapa, mwana ndiva hanikana hii. Unapotosha watu. Mtu ambaye kama hana elimu ya kutosha anafikiri ni kweli kama ile chanjo mtu akikafungua unaganda smaku, mtu akiweka taa inawaka, ile balbu zipo madukani zinauzwa. Ukienda balbu ukinunua ile unaitia maji hivi, ukiitia inawaka, ukitia kwenye mkono, eka maji kidogo, eka balbu itawaka. Sio kama kachanjwa, yule hakuchanjwa, lakini anapotosha wananchi. Hasa ukaona tusitumie nguvu, lakini yule adabu yake ni kuchukuliwa kana mboko mbili tatu kidogo, asiachwe akapotoa watu. Lakini bahati mbaya ndio anaachwa achwa tu, anapotoa watu, na watu wengine wanaamini kama kweli ile bana mpaka balbu ya waka bwana, hatari. Kwa hivyo wako watu wanafanya juhudi za makusudi za kuvunja hii kazi tunafanya sisi, kwamba mtu hakuchanja anasema kachanjwa, anajitia balbu, anajitia ufunguo, uongo mtupu. Hakuna ufunguo unaoganda, hakuna balbu inaoganda. Kwa hivyo naomba twende sambamba na masuala ya kupingana nao wale wanaoleta upotoshaji. Hapa tumejiridhisha chanjo salama, Na tunaomba mtusaidie kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi. Chanjo tunazo nyingi na aina nyingi, na zitazidi kuendelea kuja, na wachanjaji wapo, wafadhili wetu hawa wapo, wanatusaidia katika kampeni na katika masuala mazima ya chanjo. Kwa hivyo naomba sana waandishi mtusaidie ili kushajiisha mawilaya yote watu wajitokeze waje kuchanja ili nchi yetu iondokane na maradhi haya ya COVID-19. Uchumi wetu unategemea na vipi wananchi wetu afya zao zilivyo. Wawekezaji investors hawaji kuwekeza katika nchi ambayo kwamba watu wote ni wagonjwa wabovu. Wawekezaji wanaangalia, je, katika nchi hii watu wamechanjwa? Wamechanjwa, watakuja kuwekeza. Mtalii hawezi kuja Zanzibar hapa akahudumiwa na mtu hoteli hakuchanjwa, airport hakuchanjwa, akuja sokoni hamjachanjwa. Watalii hawaji nchini. Wakija nchini uchumi utaporomoka. Uchumi utaporomoka, maana serikali itakuwa haina uwezo wa kuhudumia wananchi wake. Kwa hivyo ili uchumi imarike, tuchanje. Tukichanja basi naam, watalii watakuja, wawekezaji watakuja, na afya zetu zikiimarika, tutafanya kazi kwa bidii ili tuweze kuzalisha mali na uchumi wetu upate kukua. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kabisa kwa Wizara ya Afya kwa kuendelea na juhudi za kupambana na ugonjwa huu hatari, na pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wa chanjo wa shirika la Jhpiego kupitia mradi wa MCGL unafadhiliwa na USAID kwa misaada yao wanatupatia katika kutoa msukumo wa kufanikisha na kuendeleza juhudi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Tunaomba shirika la Jhpiego liendelee kutusaidia kwa misaada yao mbalimbali katika eneo hili la chanjo la COVID-19 na kuendeleza huduma nyingine za kuimarisha na kuinua kiwango cha chanjo za mama na mtoto. Ndugu wanahabari, wito wangu kwenu kuendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kupitia vyombo vyetu vya habari, kutumia fursa mlizonazo na kwa kuwatumia wataalamu wa afya kuhakikisha kwamba jamii inapata chanjo kwa ridhaa zao baada ya kupata uelewa stahiki. Kupambana na dhana potofu zitakazoweza kujitokeza kuhusiana na chanjo hii, kuwa balozi wazuri katika maeneo yetu ya kazi, familia na jamii kuhusiana na chanjo ya uviko 19. Aidha, kuhakikisha kwamba nyinyi wenyewe binafsi mnakuwa mfano bora wa kupata chanjo ya uviko 19 iwapo hamjafanya hivyo. Mwisho kabisa, napenda tena kuwashukuru nyinyi wanahabari kwa kazi nzuri mnaifanya kwa wizara yetu ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, na vile vile Dr. Mary Rose, na ahidi kwamba wizara yetu itashirikiana na shirika lako pamoja na nguvu zako binafsi, kwa sababu wewe licha kwamba unafanya kazi yako ya kwenye shirika lako, lakini tunajua kwamba unafanya kazi hapa kama ni nyumbani, unafanya kazi kwa imani kubwa na huruma kubwa na kutupendelea. Mungu akubariki. Kwa hivyo tunakuhakikishia kwamba wizara yetu itashirikiana na wewe pamoja na shirika lako ili kuona kazi hii inapata mafanikio makubwa.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.